Ishara ya kweli ni kumcha Bwana na utakatifu na kutunza utakatifu. Hakuna uchumba unaounganishwa na pete. Pete haiwezi kukuunganisha. Hiyo ni miungu. Huo ni mlango wa kipepo ambao tayari nyinyi ndio mmeunganishwa. Watu leo wameingiza ndani ya kanisa vitu vimitambiko na tamaduni za kipepo, tamaduni za Mungu bahari, namna walivyokuwa wakioana kule, leo imeingia kanisani. Wachungaji nao wamechanganyikiwa. Nazungumza habari ya wachungaji, wamechanganyikiwa, hawaelewi maana ya ndoa. Wameangalia kwamba tayari kuna msisimko, kuna mlipuko ya kwamba lazima kuna pete ya ndoa. Pete ya ndoa kwenye Biblia hakuna kinachounganisha kinachoitwa pete. Kinachounganisha ni kumwamini Kristo. Ndiye anayekuja kuunganisha uchumba wenu, anayekuunganisha ndoa yenu, sio pete. Na hiyo sio ishara. Ishara ni kukubaliana katika uaminifu. Ishara ni neno la Mungu. Ishara ni upendo. Ishara sio pete. Leo hii hapo wachungaji wamekalia pete hii, waimbaji na kwa pete hii na kuvika pete hii iwe kama ishara na kumbukumbu. Wameingiwa na kampeni ya shetani. Sikiliza nikwambie, kanisa limeendelea kutekwa, limeingiza miungu pasipo kuelewa inatokea wapi. Bwana amenituma nije niseme na kanisa na wachungaji, ondoa makolokolo katika ibada za Kristo, katika ndoa za Kristo. Fungisheni ndoa, fanyeni uchumba katika roho, katika Biblia. Watu wameshindwa kutazama utakatifu. Ndio maana anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, ujipambe katika mapenzi ya kimungu peke yake, ucha Mungu wa ndani usioonekana. Upendo ndio waunganishe, upendo usioonekana. Hizo pete ni uongo mtupu. Watu sasa hivi, nataka nikwambie, wachungaji kwa wachungaji wanahangaika, wanasema pete iko wapi? Mvishe pete. Nani amekwambia pete inaunganisha watu? Nani amekwambia pete ni ishara? Na wewe mchungaji umechanganyikiwa, wewe askofu umechanganyikiwa, nazungumza umechanganyikiwa. Bwana amesema usiwe kama mpumbavu usiyeijua kweli. Yesu amenituma, geuka. Nataka nikwambie, rejea katika asili ya neno la Bwana. Upinge usipinge, mimi nimeshasema na nawa namaliza milango ya kipepo. Hakuna ndoa inayounganishwa na pete. Pete iko ndani ya moyo wa mtu. Hiyo ndio kweli, Yesu Kristo peke yake katika ucha Mungu. Hizo ni ishara na ibada za kipepo ambazo shetani ameziingiza. Kampeni yake inaingia taratibu. Unapofunga na kuunganisha kupitia pete, na watu wanasema ili tukujue kwamba umeoa lazima tuone pete. Sikiliza, hiyo sio ishara, hiyo sio ishara ya uaminifu. Kama mtu hajaamua tu kuwa mwaminifu, pete sio uaminifu, bali ni mlango wa shetani ambao pia nitauelezea huko mbele ya safari. Una kazi gani kwenye ile pete ya ndoa? Hiyo pete ya ndoa ni ishara ya kipepo kabisa ambayo inafanyika. Ndugu yangu, nataka nikwambie usitishwe na pepo na pete. Na ndio maana leo unaona kwamba watu wanaenda kuhangaika kwenda kununua pete ya thamani ya mamilioni, na wengine wanasema uwezi ukanioa mimi, unanivisha pete ya shilingi 20,000, unanivisha pete ya 50,000, mimi ni bei ghali, mimi navaa pete ya dhahabu. Watu wanachumbiana kwa mapete ya dhahabu. Nataka nikwambie, msijipambe, msichumbiane kwa pete, jichumbieni kupitia kweli ya Bwana, kupitia utakatifu wa Bwana, kupitia utaratibu wa Bwana. Uchumba wenu hata kama utaenda miaka nenda rudi, fateni kanuni na taratibu za Bwana. Vueni matakataka ndani ya ndoa, msifungamanishe na matakataka. Kanisa leo limeacha kweli ya Bwana, linafungisha ndoa na mapepo. Moja ya pepo ambalo linashangilia pale ni kupitia ile pepo. Tayari ni mlango kwenye ndoa umeshaingia. Kwenye ndoa yenu kuna pete imeingiza mapepo hapo, tayari mmealika mapepo. Ninyi mnazania kwamba mmetengeneza ndoa, ni kweli ni ndoa, lakini nataka nikwambie, unafikiri kwa nini ndoa leo zina changamoto? Unafikiri kwa nini leo ni kilio cha ndoa? Kwa sababu ndoa haziunganishwi na Bwana tena, zinaunganishwa na pete. Pete, nimekwambia kwamba Bwana haya anazungumza, Anasema hivi ni vyombo vya uzuri, vua vyombo vya uzuri. Hiyo nayo ni propaganda ya shetani. Kanisa limelewa, maskofu amelewa. Nataka nikwambie, ndio maana ndoa zimeharibika. Ndoa inafungishwa kwa gharama na pete ya dhahabu, pete sijui ya mamilioni mangapi, lakini haimelezi miezi miwili, imeshakufa. Ndoa za waimbaji kama sisi zimeshakufa. Ndoa za waimbaji mbalimbali wameshakufa, wachungaji zimeshakufa, ndoa za wainjilisti zimeshakufa, ndoa za manabii ambao wanajiita manabii zimeshakufa, ndoa za waombaji. Wanajiuliza mbona kuna nini? Kumbe kuna pete. Pete. Hivyo ndio vyombo vya uzuri vimeleta mtafaruko, hali ya hewa mbaya. Maelezo ni marefu, lakini nataka niendelee kusema katika mwendelezo huu. Sikiliza ambapo nazidi kuzungumza katika kitabu cha Ezekieli 23 mstari wa 26. Biblia inasemaje? Ezekieli 23 na ule mstari wa 26. 23 26. 23 mpaka mstari wa 26. 23 mstari wa 26 inasemaje? Maandiko matakatifu yanaeleza, inasema hivi: pia watakuvua nguo zako na kukuondolea vyombo vyako vya uzuri. 27 Hivyo ndivyo nitakavyoikomesha uasherati wako na uzinzi wako ulioletwa toka nchi ya Misri, usije ukawainulia macho yako na kukumbuka Misri tena. Narudia mstari wa 26 nasema, pia watakuvua nguo zako na kukuondolea vyombo vyako vya uzuri. Hivyo ndivyo nitakavyokukomesha uasherati wako na uzinzi wako ulioletwa toka wapi? Nchi za Misri, usije ukawainulia macho yako na kumbuka Misri tena, na kukumbuka Misri tena. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama nitakutia katika mikono yao unaowachukia. Ndiyo maana nazungumza kwamba nataka nizungumze rafiki yangu, vyombo vya uzuri, vyombo vya uzuri vimetoka Misri. Ni miungu ambayo ilikuwa ikiabudiwa Misri, ni miungu ambayo ikiabudiwa kule kwa Farao. Anasema atakuvua, atakomesha uzinzi, Watakuvua vyombo vya uzuri. Hivyo vyombo vya uzuri, usije ukaleta desturi kwa watoto wa Bwana. Anazungumza, anawaambia wana wa Israeli, anawaambia wana wa Israeli kwamba usije ukaendelea kwenda kunihalifia Kanaani kwenye utakatifu wangu. Mimi ni Mungu mtakatifu nisiyechanganyikana na miungu katika ibada. Anasema siwezi kukuleta huku Kanaani ukaja kutengeneza kizazi kinachoabudu miungu. Kwa hiyo Mungu anawataka wana wa Israeli wavue, ibaki kule kule Misri, wasilete mila na miungu na desturi za kule. Anazuia